Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Msanii Harmonize ameendelea kuwa gumzo mtandaoni baada ya Nabii Mkuu Dr. GeorgeDavie kumkubali kinomanoma msanii Harmonize kwa wimbo wake wa Mwaka Wangu. GeorgeDavie akiwa kwenye kanisa lake ameona ni vyema kabisa wimbo huo wa Harmonize uchezwe kwenye hilo kanisa, kwani amesema ni miongoni mwa wimbo ambao una mistari mizuri sana, lakini pia ni miongoni mwa wimbo ambao una mistari ya kufundisha, kwani msanii Harmonize ameweza kuchanganya radha tofauti tofauti kwenye wimbo wake wa Mwaka Wangu. Lakini pia msanii Harmonize kwenye wimbo wake wa Mwaka Wangu ameweka baadhi ya vipande ambavyo amesema hakuna Mungu kama wewe Yawe, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo msanii Harmonize ameviimba ambavyo Dr. GeorgeDavie kama nabii mkuu amevielewa kinomanoma kwenye huo wimbo wa Mwaka Wangu, akaona sio mbaya, bora uweze kuchezwa kwenye kanisa. Yeye pia alienjoy, kwani aliruka kinomanoma wimbo wa Mwaka Wangu wa msanii Harmonize. Achilia mbali nabii mkuu ambaye anafahamika kwa jina la GeorgeDavie kucheza kinomanoma kwa mbwembwe zote wakati akiwa kanisani wimbo mpya wa Mwaka Wangu wa msanii Harmonize. Lakini pia waumini na wao waliondoka katika viti vyao, waliruka na walimsogelea pia Dr. GeorgeDavie wakati wakimsaidia kucheza wimbo wa Mwaka Wangu wa msanii Harmonize. Lakini amesema Harmonize anahitaji kuokoka na maadui zake pia basi washindwe kwa jina la Yesu, kwani ni moja kati ya msanii ambaye anaimba vitu vya kuelimisha. By the way, amependa sana, lakini pia amewasii pale kanisani wa play kama tulivyokujuza, na wimbo waliplay na ilikuwa ni furaha kwa muda kidogo wakati sala inaendelea hapo kanisani. Sasa mtandaoni imekuwa gumzo kidogo, kwani ngoma ya Bongo Flava kugongwa kanisani imekuwa sio vitu ambavyo tumevizoea, na watu wengi walikuwa wanasema bana, huyu nabii inakuwaje, kwa nini ana play ngoma ya Harmonize na anacheza, lakini pia anawahamasisha waumini wengine kucheza pia ngoma ya Mwaka Wangu ya msanii Harmonize. By the way, wamependa the way ambavyo Harmonize ameandika hii ngoma, lakini kuna mistari ambayo sio ya ukakasi, lakini pia sio ngoma ya matusi, hadi wameweza kuiplay kanisani na kuikubali sana. Bana, ni noma sana. Bana, Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates. So kama ulikuwa hauifahamu ama ndo unaifahamu kupitia Shafii TV Online, basi kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Harmonize, lakini kama una chochote pia ambacho ungependa kumshauri Nabii Mkuu Dr. GeorgeDavie, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, so bye bye, Ivan.